Mtoto wa kambo anageuka kuja kuwa sindano kwa Madam Esma, ambapo tunaona Adem ambaye ndo tunamzungumzia hapa anageuka kuja kuwa sindano kwa Esma, kwani hapa baada ya kupotea kwa muda mrefu Esma aliagiza Adem atafutwe, kwa maana alijificha na kuwa haonekani, alikuwa hapatikani kwenye simu wala kwa namna nyingine yoyote. Na tunaona upande wa pili Adem alikuwa amekwenda polisi kufungua kesi ya urithi, yani kufungua kesi ya urithi na Esma Sultani. Kwa hiyo Adem anataka urithi katika familia ya Boran. Ukija upande wa pili pia shangazi yake Sureia alikuwa akiwa yuko kwenye mazungumzo na Sureia, lakini ilitokea kama kuna kutokuelewana kidogo, kwa hiyo ikapelekea akawa anashuka kwenda kufanya mambo mengine, lakini akiwa anapita usawa wa chumba cha Esma Sultani anakutana na maneno ambayo yalimacha kinywa wazi, kwani alisikia kitu ambacho hakuwahi kutarajia wala kuwaza, kwa sababu alikuwa anamwamini sana Faruk na aliamini hakuna kitu ambacho anaweza kufanya kibaya. Kwa hiyo tunaona anasikia kwamba Faruk alikuwa akiongea na mama yake na kumwambia siku hiyo usiku itabidi amwambie Sureia ukweli kuhusiana na Emily, kwamba Emily ni mtoto wake Faruk. Lakini kabla ya kufikisha ujumbe huo, tunaona basi shangazi yake anapata ujumbe huo na inamfanya anajisikia vibaya sana. Lakini tunaona baada ya hapo Sureia pamoja na Faruk wanakwenda hospitali kwa ajili ya kwenda kuangalia hali ya mtoto katika mimba ambayo yuko nayo. Lakini baada ya kufika tunaona ana kwenda kupimwa, lakini baada ya kupimwa inagundulika kwamba mtoto mapigo yake ya moyo yamesimama, yaani mimba ya Sureia imeharibika. Na tunaona daktari anaamua kuchukua hatua haraka kwa kumsafisha ili isije kuja kutokea tatizo jingine tena kipindi kingine akibeba ujauzito. Lakini kwa upande wa Ipek pamoja na Fikret wao inakuwa ni furaha kwao kwa sababu walikuwa wamekwenda hospitali kwenda kuangalia jinsia ya mtoto na wamekuta jinsia ilikuwa ni mtoto wa kike. Kwa hiyo ilimpelekea kufurahi sana na kumfikishia taarifa mama yake. Na upande wa pili shangazi yake Sureia baada ya kuona kila kitu kimetokea kile alipata hasira sana na ikampelekea yeye akaondoka na kwenda kwa Dilara kwenda kumpa taarifa kwamba Faruk ni baba wa Emily. Kwa hiyo baada ya hapo sijui nini kitakachotokea, lakini baada ya hapo naona Dilara naye alipata hasira sana baada ya kupata taarifa zile, kwa sababu wote walikuwa wanamuamini sana Faruk. Lakini nyumbani walikuwa hawaelewi chochote kinachoendelea, yani nyumbani kwa familia ya Boran walikuwa hawaelewi chochote kinachoendelea kwa sababu walikuwa na kisherehe kidogo. Lakini baada ya kukaa muda mrefu kuona hakuna chochote kinachoendelea, ndipo Esma Sultani alipomwagiza Osman akamwambia, hebu mpigie simu kaka yako ujue kuna tatizo gani, maana napata hisia mbaya. Lakini baada ya kupiga simu ndo kupokea taarifa kwamba mimba imeharibika. Kwa mara ya kwanza namuona Esma Sultani akiwa analia kwa ajili ya Sureia. Yani hiyo ilimuuma kiasi ambacho alishindwa kuendelea kula na kuondoka kwenda kulilia ndani kwa sababu hapendi kila anachokifanya kila mtu asikie. Basi nikukumbushe kusubscribe wewe ambaye hujasubscribe channel hii, na wewe ambaye umesubscribe basi endelea kulike, kushare na kucomment. Asante.